Karibu katika tetesi za soka barani Afrika. Leo tunakuangazia tetesi za soka barani Afrika. Basi kama kawaida, klabu ya JS Kabylie imekamilisha usajili wa kiungo wa klabu ya Simba Sadio Kanoute. Sadio Kanoute aliweza kutemwa na kikosi cha Simba kwa msimu huu siku kadhaa zilizopitwa, na rasmi ameweza kutambulishwa huko, ambapo huko anakwenda kuungana na Abdelhak Benchikha akiwa ni miongoni mwa makocha pia ambao waliwahi kuinoa klabu ya Simba. Basi watakutana huko na kuweza kufanya uhakika kuliendeleza tasnia ya soka barani Afrika. Basi hizi ni tetesi zote za uhakika, na leo ikiwa ni mapema kabisa, naitwa Jebison Paul. Tuanze na tetesi pia katika uongozi wa klabu ya Pamba Jiji ambao wamemtambulisha rasmi mlinda lango mpya Paul Kamtemwe. Paul anajiunga na klabu ya Pamba Jiji baada ya kandarasi yake na Kagera na klabu ya Ken Gold kuweza kuisha. Basi klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa mlinzi wa kati raia wa Kenya Christopher Olunchum. Olunchum ambaye anamudu pia kucheza nafasi ya kiungo mkabaji amewahi kuitumikia klabu ya Namungo, Posta Rangers, Leopard, Thika United kabla ya Tusker pia. Olunchum amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu hiyo iliyopanda ligi kuu ya NBC Premier League. Basi klabu ya Yanga imemtambulisha mtaalamu wa tiba ya viungo raia wa Afrika Kusini Sekwela Seloto. Sekwela Seloto amechukua nafasi ya Yusuf Amali ambaye amaliza mkataba wake ndani ya Yanga. Uongozi wa Simba umeanza mazungumzo na Sporting Lagos Nigeria ili kupata saini ya winga fundi kikosi hicho Jonathan Aluku ikiwa itashindwa kuweza kumpata Elie Mpanzu kutoka klabu ya AS Vita ya huko Kongo. Basi rasmi kwa mujibu wa habari nchini Kongo zinasema Fiston Mayele amerejea tena kwenye rada za Kaizer Chiefs, huku kocha mkuu mpya Nasreddine Nabi akipania kumrejesha mshambuliaji huyo aliyemfundisha ile klabu ya Young Africans akimhitaji aweze kuitimuka katika klabu ya Kaizer Chiefs. Simba imethibitisha kuinasa saini ya mlinzi wa kulia Kelvin Kijili kutoka Singida Fountain Gate kwa mkataba wa miaka miwili. Ni kama vile ilivyo kwa Omar Jobe na hata Willy Onana, na ndivyo vile vile kwa aina ya usajili walizofanya Simba, sio ni nafasi ya Onana kuelekea msimu ujao. Kwa hivyo wazi kabisa Onana ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari wameachana na klabu hiyo, huku ofa ikiwa ni katika klabu ya APR wakiwa wanamhitaji waweze kumchukua. Basi klabu ya Tabora United imeulizia huduma ya mshambuliaji Heritier Makambo, lakini bado sio deal done. Mazungumzo yanaendelea baina ya pande mbili. Kiungo wa Yanga Jonas Mkude amerejea mazoezini kujiandaa na msimu mpya akiwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi katika uwanja wa mazoezi kule Avic Town. Jonas Mkude kabla ya kuripoti kambini, kulikuwa kuna taarifa nyingi kuwa ameshapewa thank you na uongozi wa Yanga, lakini imekuwa tofauti, bado ni mchezaji wa Yanga kuelekea msimu mpya. Kuna taarifa nilizozipata hususan katika kuna jamaa wangu wa karibu sana aliweza kunipa taarifa kwamba ni kweli uongozi wa Africans ulikuwa na nia ya kuweza kuachana na Jonas Mkude, lakini wakatambua kwamba Jonas Mkude amefanya kazi sana na uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hivyo ni mtu wa muhimu sana kwa hususan katika kupata taarifa mbalimbali. Hiyo ndio secret. Basi kipa wa Angola Francisco Pedro Mangala anajiunga na Petro Luanda kwa miaka miwili akitokea Inter Club ambao pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Angola cha AFCON. Kaizer Chiefs wanakaribia kufikia makubaliano ya kumsajili Ntwale Fiansi kutoka TS Galaxy Club. Hizo mbili zimekuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja, masharti ya binafsi hayatakuwa shida hata kidogo. Kwa upande wa golikipa kwa sasa yuko Johannesburg na TSG kwa pre-season pia. Basi Leonard Agwini amesaini rasmi MC Olani. Kipa huyo wa zamani alikuwa kwenye akademi ya Paris Saint-Germain. Alicheza msimu uliopita katika klabu ya FC Leonin katika ligi ya daraja la tatu la Ufaransa. Wydad wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili beki wa Morocco Abdelmanis Bantol kutoka Mamelodi Sundowns ili kumfuata Rulani Mokwena kaskazini. Wachezaji wengine wawili wako kwenye orodha ya Wydad kutoka Sundowns akiwepo Mdau pamoja na Mokwena, pia mmoja wa wachezaji ambao Rulani Mokwena anawahitaji. Ali Odiongo ataongeza mkataba wake na Al Ahly hadi Juni 27 kabla ya kuondoka kwa mkopo kwenda klabu ya Al Okhdood. RS Berkane wana nia ya kumsajili Bruno Savio ambaye aliwahi kuichezea Al Ahly. Joel Bea ameondoka TP Mazembe na kusaini mkataba wa miaka mitatu AS FAR Rabat kama ilivyoripotiwa basi hapo mwanzo siku chache zilizopita. SuperSport United imetangaza kumsajili nahodha wa TS Galaxy Pogiso Sanoka kwa kandarasi ya miaka miwili yenye kipengele cha kuongeza. Ferroviário de Maputo inathibitisha uhamisho wa International Mkabika Sokweli kwenda Sagrada Esperance de Angola kwa kandarasi ya miaka miwili.
Shaku ni mchezaji mwenye uzoefu wa kimataifa wa Msumbiji. Basi klabu ya Esperance de Tunis imefika makubaliano na mshambuliaji wa Tunisia Yusuf Abdel. Abdel amekuwa hana klabu tangu alipoondoka Etoile Sportive du Sahel katika msimu huu uliopita. Mshambuliaji huyu wa Tunisia tayari alikuwa amevaa jezi ya Esperance msimu wa mwaka 2019-2024 kabla ya kwenda Union Sportive Monastir. Jonas Mkude na Kennedy Musonda hawataondoka Yanga. Kuhusu Skudu bado ana mkataba na Yanga, lakini swala lake lipo kwenye ofisi ya CEO kuamua kama atabaki au ataondoka. Ally Kamwe kupitia Crown Sport aliweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Basi mchezaji Meshack Abraham Mwamita amemalizana na Tanzania Prison na muda wote kuanzia sasa atatangazwa kuwa mjela mjela. Meshack Mwamita msimu uliopita alikuwa Dodoma Jiji na kutoendelea kabla ya Dodoma Jiji alicheza Kagera pia. Basi hizi ndizo taarifa kuhusiana na uhamisho wa wachezaji mbalimbali. Lakini pia tunakumbuka katika ligi ya Misri basi vinara mabao akiwa ni Fiston Mayele ana mabao 15 na assist 5, mabao 14 na assist 5. Mwingine anamfuata ni Ashraf Hussein mwenye mabao 12, mwingine ni Mabululu mwenye mabao 11 huko katika ligi ya Misri. Mambo ndio hayo. Basi katika taarifa nyingine nitazidi kujuza, kikubwa endelea kuwa na mimi basi. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.